Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Area 51, eneo hilo lililo zaidi ya maili 80 nje ya Las Vegas limekuwa likitajwa kuwa ndipo walipohifadhiwa mabaki ya aliens walioanguka mwaka 1947. Mpaka sasa hii ni kambi ya jeshi, kuna ulinzi mkali kuzuia raia na aina yeyote ya kiumbe ambacho hakiruhusiwi kuingia katika eneo hili. Inasemekana jeshi la Marekani limechukua teknolojia ya aliens lakini bado halijaanza kutumia. Hili ni eneo la Area 51. Bermuda Triangle. Eneo hili la bahari linasemekana kumeza meli kubwa na ndogo pamoja na ndege na zisipatikane tena. Eneo hili liko magharibi mwa bahari ya Atlantiki, ni moja kati ya maeneo yamehusishwa na stori za kusadikika kiimani, pamoja na wengine wakisema jiografia ya eneo hilo husababisha kupoteza ama kuzamisha vifaa hivyo vya usafiri. Pia eneo hili halikuacha kuhusishwa na nguvu za aliens na kwamba hii ni eneo ambalo wameficha vitu vyao. Yote kwa yote ni eneo hatari sana kwa vifaa kama ndege za abiria na binafsi, meli na vifaa vyote vya usafiri wa majini. Hili ni jiji ambalo lilizama baharini. Katika maandishi ya Plato mara mbili alielezea mji ambao ulikuwa mbele katika teknolojia, lakini watu wake walikuwa ni wabaya na waliotaka kuitawala dunia kwa nguvu. Katika stori ya Plato aliandika kwamba baadhi ya viongozi na wana Atlantis wa kongwe na wazawa waliupinga mpango huo kwa nguvu zote. Lakini wataalamu wamekuwa wakisema mji huo ulikuwa na watu wenye teknolojia ya juu na walikuwa na lengo zuri na jamii ya dunia. Pamoja na kwamba inawezekana ni moja kati ya picha maarufu sana ulimwenguni, piramidi hizi bado zinaendelea kuwa za kipekee na ambazo mpaka sasa ujenzi wake haujaweza kuelezeka. Moja kati ya vitu visivyoingia akilini ni pamoja na kwamba piramidi hizi zimejengwa takribani miaka 2589 BC kurudi nyuma mpaka 2504 BC na kuwa na urefu wa mita 481. Bado hakuna anayeweza kusema kwa wakati huo waliwezaje kutumia mawe ya uzito wa tani 2 kujengea. Mawe makubwa huko Uingereza yameendelea kuwa na stori za kusadikika tu, hakuna anayeweza kusema yaliwekwa kwa ajili ya kazi gani. Wengine wanasema ni kwa ajili ya kujilinda na vipindi vya winter, wengine wamesema ni sehemu ya kutua kwa UFO, japo hakuna linaloweza kuthibitishwa. Hakuna maandishi yoyote yaliyoachwa hapo na limekuwa eneo mojawapo zuri kwa ajili ya utalii huko Uingereza. Yote kwa yote, dunia ni sehemu yenye mambo mengi mazuri na maajabu mengi sana. Vizazi na vizazi vimepita na kutuachia urithi wa maeneo haya, na dunia hii tuitunze kwa ajili ya maisha vizazi vijavyo. Hii ni HMG. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.